Hai, jina langu naitwa Huruma Gadi. Kipindi hewani ni Neema na Kweli. Ujumbe wa leo ni simama imara wala usikubali kunaswa tena chini ya kongo la utumwa, chini ya somo linalosema mwanafunzi wa Kristo. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ama vipindi hivi vya Neema na Kweli vimetengenezwa makususi kujenga imani yako wewe unanisikiliza ama kunitazama, ili kuweza kuimarisha imani yako, kuijenga imani yako uweze kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufikiri kama Kristo, uamini, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kumbuka Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama una nia njema kabisa na umekusudia unataka kumpendeza Mungu, basi ni sharti uwe na imani. Na imani ya kweli ni ile imani ambayo imejikita na imejielekeza katika Yesu Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema mwanafunzi wa Kristo. Tumeshaangalia mambo mengi, na hii ni awamu yetu ya pili katika somo hilo. Tumeshaangalia mambo kadha wa kadha, lakini nikumbushe tu tena kwamba tafsiri ya neno mwanafunzi maanake ndicho ambacho Bwana Yesu aliagiza katika Mathayo 28 mstari ule wa 18 kusoma mpaka mstari ule wa 20. Alipokutana na mitume pamoja na wanafunzi wake wengine kabla ya yeye kupaa, aliwaagiza akawaambia waende ulimwenguni mote wakawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kuwafundisha kuyashika yale yote niliyowaagiza ama niliyowaamuru. Na tukaona basi mwanzo mwanzo kabisa wa historia ya kanisa, wakati kanisa linaanza kutekeleza jukumu hili kule Antiokia, ukisoma Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 na 26, pale Antiokia wanafunzi kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo tukichukua na tafsiri yetu ambayo tumekuwa tukiitumia kutoka kwenye kamusi ya Merriam-Webster, ama tunasema Merriam-Webster Dictionary, ndani utaona kwamba mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ama Mkristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Sasa kwa bahati mbaya sana kumekuwa kuna mkanganyiko, watu wamekuwa wakichanganya, wakidhani kwamba wanafundisha mafundisho ya Kristo ilhali wanafundisha mafundisho ya Musa. Kumbuka tu katika Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 17 tunapata picha very clear kabisa kwamba kuna tofauti kati ya kile ambacho Musa alikileta na kile ambacho Yesu alikileta. Sasa kumbuka tuliangalia kuna aina mbalimbali za wanafunzi zinazungumzwa katika Biblia na tukazichambua hizo, na sasa tumebakiwa na hizi aina mbili ambazo ndio wahusika wakuu. Manake hata unapozungumza kwa mfano ukimzungumza Farisayo, wanafunzi wa Mafarisayo na wanafunzi wa Masadukayo na waandishi wa sheria, makundi yote haya matatu yamejikita chini ya Musa. Mwalimu wao ni Musa. Na Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtangulizi wa Yesu Kristo, na message aliyokuja nayo ilikuwa ni message ya ufalme wa Mungu. Na tutazungumza habari ya ufalme wa Mungu huko mbele. Tuna mambo mengi sana na mazuri ya kujifunza. Ndio maana napenda kukuhimiza kwamba usiache kufuatilia vipindi hivi. Na wengine wanaweza wakasema labda data inakuwa ni nyingi sana inayotumika. Okay, kama hauwezi kuangalia video, then unaweza kusikiliza fundisho hili hili kwa njia ya sauti, audio wanaita hivyo, na ukaenda kwenye application yetu inaitwa Uzima Time Podcast. Ukienda Uzima Time Podcast ukaingia kwenye Google Play, na ndio wanaita hivyo Play Store, ukaingia pale uka download alafu uka install. Na kwa maana hiyo utaweza kufuatilia, na inachukua MB chache sana, sina uhakika lakini nadhani MB ambazo hazizidi 10. MB ambazo hazizidi 10 ukasikiliza. Kwa hiyo ukinunua kifurushi chako cha wiki ukaweka cha buku moja, buku mbili, nadhani si ndio bei ziko namna hiyo, then una uwezo wa kusikiliza wiki nzima bila tatizo lolote. Na siku ukipata kiu ukataka kuangalia video, then unakuja kwenye YouTube unaangalia video. In fact hata kwenye hiyo Uzima Time Podcast ukienda utakuta zote video pamoja na audio zinakuwepo.
Kwa hiyo nilisema niseme hilo, lakini pia kwenye Uzima Time Podcast yako mafundisho mengine zaidi ya vipindi vya Neema na Kweli. Pia kuna mafundisho ya Neema na Kweli. Mafundisho ya Neema na Kweli, mafundisho ambayo ni marefu. Unakuta album moja labda ina masomo 4 mpaka 5 ambayo yana takriban saa nzima. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule pia ukaweza kuangalia ama ukasikiliza. Sasa tuendelee na somo letu. Kwa hiyo tukaona kwamba wahusika wakubwa katika Biblia, especially unaposoma kitabu cha Agano Jipya, ni Yesu Kristo pamoja na Musa. Tukaona kwamba Musa alileta Torati na Yesu Kristo alileta neema na kweli. Na tukasema kwamba mwanafunzi wa Musa then anajifunza Torati na mwanafunzi wa Yesu Kristo anajifunza neema na kweli. Usisahau kwamba Mungu ni roho, naye anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tukasisitiza na tukachagiza kwamba ni muhimu basi kama mimi ama wewe umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi mafundisho ambayo unatakiwa ujifunze ni mafundisho ya neema na kweli, sio kujifunza mafundisho ya Musa ama kumix. Uwezo ukachanganya mafundisho ya Musa na mafundisho ya neema na kweli. Kumbuka tuliona kwenye Matendo ya Mitume 15 Paulo na Barnabas walikwenda wakahubiria watu wa mataifa, na watu wa mataifa walipoamini wakaja baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo ambao walikuwa wanasema wametokea Uyahudi, wakaanza kushurutisha watu kwamba ni lazima lazima waishike Torati ya Musa, na kanisa likakaa likachambua. Sasa somo lililopita pia tulikuwa tumeanza kuangalia kidogo, nikakwambia kwamba ili uwe mwanafunzi wa kweli wa Kristo ni muhimu ujifunze sio tu kwenda na kusikiliza kutoka kwa Yesu Kristo, lakini pia kufanyia kazi kile ambacho Yesu Kristo amekizungumza. Sio kama tunakwenda sawa sawa. Sasa nigusia kidogo swala la kongwa, swala la utumwa. Tukienda kwenye Yohana 8 mstari wa 31, tuanze tena Yohana 8:31, alafu tutasoma mpaka mstari wa 36. Yohana 8:31 hadi 36. Kuna mambo kadha wa kadha hapa nataka tuyachambue kidogo, tuyaangalie. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na tuliangalia somo lililopita kwamba ukikaa maana yake ni kwamba ukidumu, ukizingatia mafundisho yake ama neno lake linalozungumza, umekuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sasa hebu ngoja kwanza tuchambue hapa kidogo, kitu kidogo tu nikuonyeshe. Zingatia hili na niseme hivi, changamoto ambayo tunaipata especially kwenye kanisa na zaidi labda watu waliokoka, kuna kamchezo ambako adui, yani ibilisi, amekaingiza katika kufikiri kwa watu, especially kwenye watu waliokoka, kana kwamba nikishaokoka nikaja huku katika kanisa ama nikaja katika ufalme wa Mungu, then sitakiwi kutumia akili tena, kwamba siwezi nikapambanua, siwezi kureason, siwezi kupima mambo. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema pima, lakini una reason, unapima sawa sawa na kweli ya Kristo inavyosema. Unapima, una reason ukikubaliana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa kuwa watu wamekuwa hawapimi na watu wanaambiana kwamba hili huwezi kulielewa, nilifunuliwa na Roho, nilikuwa nimeenda mlimani kuomba, nikawa nakunywa kahawa, Mungu akazungumza na mimi. Sikiliza rafiki, kama hicho kitu ambacho unaambiwa na huyo mtu anasema kwamba alienda kwenye maombi akatokewa na malaika, akatokewa na Roho Mtakatifu, akatokewa na Yesu, akatokewa na nani, kama hakikubaliani na kweli ya Mungu iliyo katika neno, sio lazima ifanane neno kwa neno, lakini kama haikubaliani, then huna sababu ya kuipokea. Ndio maana unatakiwa uweze kupima. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi huwa hawapimi. Kwa hiyo unakuta mtu ni msomi kabisa, either ni daktari ama ni profesa, lakini anafundishwa na mtu wa darasa la 7 ama mtu wa darasa la 3, alafu anapomsikiliza anajua kabisa hichi ninachoambiwa hakina mantiki, naye anakubali. Okay, ngoja nitoe mfano mdogo. Miaka mingi iliyopita wakatokeza kundi fulani la watu ambao wanajiita ni Wakristo, wanamwamini, wanasema wanamwamini Yesu. Alafu wakaja kiongozi wao, sijui amepata wapi ufunuo, wakaaminishana kwenye hilo kanisa kwamba wanatakiwa waende Ulaya na kwamba Mungu atawapeleka. Hawa jamaa hawana passport.
Wala hawana tiketi ya ndege. Wakaenda uwanja wa ndege wanatarajia kusafiri nje ya nchi. You see? Sasa sisemi kama miujiza itokee, ipo na ina namna yake ya kutokea, lakini kilichotokea, that is foolishness. Huo ni upumbavu. Na ndio kile ambacho nakizungumza, Bwana anasema ukija kwangu ukasikia maneno yangu usiyafanyie kazi, umekuwa mpumbavu. Si, unafahamu kabisa uwezo ukasafiri kwenda nje ya nchi kama hauna passport. Unafahamu kabisa uwezo ukapanda kwenye ndege kama hauna tiketi. Unasema lakini miujiza inatokea. Najua miujiza inatokea. Kaangalia Filipo akwenda airport. Filipo amemaliza kumbatiza toashi. Baada ya kumbatiza toashi akatwaliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa mji mwingine. Tuna watu akina Ezekieli walitwaliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa mji mwingine. Una wakina Elia walitwaliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa mji mwingine. Tumeshaona hata watu leo hii wametwaliwa kutoka sehemu moja wakaenda sehemu nyingine. Hivi vitu vinatokea. Lakini hatuzungumzi hadithi ya kwamba unaenda airport, unajua kabisa kuna immigration, kwamba lazima uwe na passport, hauna passport. Unajua kwamba inatakiwa ticket ya ndege, hauna ticket ya ndege. And yet unategemea upite pale. Na ndo watu wanaanza kufanya maombi ya kipuuzi kabisa, anasema yeye Bwana Yesu achape upofu hao wasinione. Wengine wanaingia kwenye daladala, badala ya kulipa nauli ya daladala anasema Baba naomba wachape, mchape conductor upofu. Huo ni wizi. Come on. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tunavikataa rafiki. Kwa hiyo tunasema kwamba tumia akili yako. Kiongozi kama anakuambia jambo ambalo la kipuuzi, usilikubali. Wengine wanaambiana usile dawa. Wakati unajua kabisa wewe unaambiwa usile dawa, imani yako haiwezi, imani yako imeshindwa kukupatia huo uponyaji. Alafu na wewe unakubaliana na upuuzi kwamba usinywe dawa. Madaktari hawafanyi kazi ya ibilisi, madaktari wanafanya kazi ya Mungu. Sasa unaweza kukubali, unaweza kukataa. Na by the way, huwa anahudumia wagonjwa na watu wanapona. Kwa hiyo sizungumzi kitu hewa hapa. Napiga uponyaji, lakini kuna watu wengine saa nyingine inakuwa challenge kwao kupokea uponyaji. Kwa hiyo nawaambia kula dawa, nenda kachochee imani yako, utapigana siku nyingine. In fact ukitumia imani ukatumia pamoja na dawa unapona haraka zaidi. Si dawa haishughuliki na kiini cha tatizo. Dawa inashughulika na dalili. Kwa hiyo usikubali mtu akuingizia vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo ninachozungumza nini? Nazungumza kwamba lazima ujifunze kupambanua. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ninyi mkiendelea kukaa katika neno langu. Ndio maana nakwambia kwamba sehemu ambayo ni salama ni wewe kukaa katika neno la Yesu Kristo. Maana neno la Yesu Kristo ni kweli. Sio kama unanielewa kitu rafiki ninachokizungumza. Na ndio maana haya mafundisho tunataka tukujenge, tusaidiane, tuweze kufika mahali, nene uweze kufika mahali, uweze kutembea katika viwango ambavyo Mungu amekusudia. Ukisoma katika tutarudi hapa kwenye Yohana 8, nataka tuende kwenye Luka 6:40. Luka 6:40. Hallelujah. Relax. Anasema mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Sasa mimi nataka nikuulize swali rafiki. Anasema mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Kwa hiyo maana yake nini? Angalia nani anayekufundisha wewe. Huyo anayekufundisha ufahamu wake ukoje? Ndio vitu ambavyo tunataka tuviangalie kwenye haya mafundisho. Anasema mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake, lakini mwanafunzi akihitimu atakuwa kama mwalimu wake. Now imagine unaenda kwenye kanisa ambalo wanakuambia kabisa hakuna mwanadamu anaweza kushinda dhambi. Kiongozi wako anakuambia kwamba mwanadamu hawezi kushinda dhambi. Then maana yake nini? Wewe ambaye ni mwanafunzi wa huyo mtumishi hutakaa uishinde dhambi. Si kiongozi wako, mchungaji wako anakuambia watu huwezi kukaombea watu kwa jina la Yesu wakapona. Si kama hivyo ndivyo anavyoamini kiongozi wako, maanake na wewe utaamini hivyo hivyo. Bwana Yesu anasema huwezi ukamzidi mwalimu wako. Sana sana ukihitimu utakuwa kama mwalimu wako. Sijui kama inakuja kuja rafiki. Sasa ndio maana anasema ninyi mkaa katika. Sasa turudi kule kwenye Yohana 8. Tena kwenye Yohana 8 pale. Tulikuwa tuko Yohana 8:31. This is very serious my friend. Yohana 8:31. Kwa hiyo anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo anasema ni kweli tu peke yake ndio inaweza kukuweka huru. Sasa huru kutoka kwenye nini? Tutarudi, kuna mambo ya kuchambua sana hapa. Anasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nao wasemaje mtawekwa huru? 34. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo anasema kama wewe sio mwanafunzi wa Kristo huwezi ukawa huru. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba utakuwa ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ujasiri wote kabisa, wanafunzi wa Musa ni watumwa wa dhambi. Maanake hawa ni Wayahudi, dini ya Kiyahudi, ambao walikuwa ni wanafunzi ambao wanafuatilia mafundisho ya Musa. Na kiukweli kabisa kwa asilimia kubwa wengi wao walikuwa hawakubaliani nayo anyway. Kwa hiyo anazungumza, anasema kwamba kama haujamkubali mwana ambaye ni Yesu Kristo na haujapokea kweli yake na haujaamua kukaa katika kweli yake, maana yake ni kwamba utaendelea kuwa mtumwa. Lakini ukikaa katika mafundisho yake, ukayapokea mafundisho yake, ukaanza kuyafanyia kazi, utawekwa huru. Na kwa hiyo ina maana una option, either uwe huru ama uwe mtumwa. Kwa hiyo mafundisho ya Musa yanakusababisha uwe mtumwa na mafundisho ya Kristo yanakuweka huru. Sasa wewe unataka kuwa mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Musa katika utumwa ama mwanafunzi wa Yesu Kristo katika uhuru? Naona watu wengine wanavyoruna wanasema haiwezekani. Oh yeah. Oh yeah. Na ndio maana mitume walipigwa mawe, maanake walianza kufundisha, akasema hey, kama mnataka uhuru njooni msikilize mafundisho ya Kristo. Ni wanafunzi wa Kristo peke. Akasema basi mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Eneo lolote la maisha yako ambalo una changamoto, aidha ni kwenye afya, aidha ni kwenye fedha na uchumi, aidha ni kwenye mahusiano, aidha ni kwenye masomo yako, ama eneo la ulinzi, I don't care, eneo lingine lolote lile, kama hauna uhuru, kama uko kwenye makandamizo na changamoto, ni uthibitisho tosha kwamba haujaijua kweli. Na kwa nini haujaijua kweli? Haujaijua kweli kwa sababu wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Kwa nini wewe sio mwanafunzi wa Kristo? Kwa sababu haujaamua kukaa katika kweli ya Kristo. Period. Hamna shortcut rafiki. You see, nazungumza haya kwa sababu kuna wakati na mimi nilikuwa kwenye utumwa kwenye maeneo fulani fulani, na hata leo hii kuna maeneo mengine bado sijaipokea kweli ya Kristo inavyotakiwa, ama sijaijua, ama niko katika mchakato wa kuifanya iwe halisi katika maisha yangu, na kwa maeneo kuna maeneo bado niko kwenye makandamizo, sio makubwa kama nilivyoanza mwanzo, walau safari nilishaianza. Unasema kama ipi? Bado sijaweza kutembea juu ya maji. Bado sijaweza kuchukuliwa na Roho Mtakatifu katika mwili huu nikatoka upande mmoja nikaenda upande mwingine, inaitwa by location. Nataka hivyo vitu. Kwa lakini niko kwenye mchakato najifunza, nafikiria walau kuna maeneo ambayo nimeshakubaliana na kweli, nimeshinda. Kwa mfano nimeshakubaliana na kweli ya Kristo kuhusu habari eneo la afya na uzima. Ndio maana mimi siwezi kuumwa wala sitaka niumwe. Ndio maana mimi siwezi kuishiwa wala sitaka niishiwe na hela. Maisha yangu ni up, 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 kwenda juu, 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 juu. Sasa sijui wewe rafiki, na yote hiyo ni kwa sababu nimekubali kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kuna maeneo nimetoka kwenye utumwa. Leo hii nikutana na watu wenye pepo, kwa mfano, ita pepo, ita jini, ita mzimu. Sihitaji masaa 6 kufukuza pepo. Unafukuza, unatokwa na jasho, unachukua geleni ya lita 5 ya maji unakunywa mpaka mambo gani? Mnaombea pepo siku 3, siku 4, wiki nzima. What for? Si, ni kwa sababu hujaijua kweli. Ukiijua kweli, huyo pepo, huyo mzimu wala hachukui muda. In fact unaweza ukamtoa kwa kumkonyeza. Ngoja nikuonyeshe unamfanyia namna hii. Alafu naambia chapa mwendo, anachapa mwendo. Very simple. Why? Kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sio kwa sababu ya kishindo chako, sio kwa sababu ya kelele yako, sio kwa sababu ya mfungo wako. Unajua utaniambia, lakini anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yes, Bwana Yesu alisema hivyo, lakini alikuwa anazungumzia nini? Kutokuamini. Alikuwa anazungumzia aina mapepo. Kama ingekuwa mapepo yanatoka kwa kufunga, kuna kipindi cha Kwaresma watu wanafunga, na kuna kipindi cha mwezi wa Ramadhani watu wanafunga, mapepo yangeondoka. Lakini unafahamu mapepo yanaondoka kwa kufunga. Yanaondoka kwa sababu ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Lakini kama huna ufunuo, huna ufahamu, huna maarifa kuhusu hilo jina la Yesu, hujui namna ya kulitumia hilo jina la Yesu, then huwezi kuyatoa. Na huwezi ukajua namna ya kutumia jina la Yesu na ukawa na ufunuo wa jina la Yesu kama wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Simple as that. Siko unanielewa rafiki ninachokizungumza? Kwa sasa chagua, unataka ufanane na nani? Na mwalimu wako Musa ama na mwalimu wako Yesu Kristo? Wewe unataka kuwa mwanafunzi wa yupi? Unataka kuwa mwanafunzi wa yupi? Na kimsingi nikusaidie tu, wewe umeitwa ufanane na Yesu Kristo, hujaitwa ufanane na Musa. Wengine hawajui hilo. Ndio maana swala la wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo sio swala la mbada, sio optional.
Kwa hiyo anasema ukikaa katika mafundisho yangu utakuwa huru, usipokaa katika mafundisho yangu utakuwa mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo mafundisho ya Musa yanakusababisha uendelee kukaa katika utumwa wa dhambi. Wengine wanasema haiwezekani, ni impossible. Ngoja nikuonyeshe. Twende Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza 15, tuanze mstari ule wa 56. Angalia anavyosema. Anasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Anasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Nguvu ya dhambi ni torati. Nguvu ya dhambi ni torati. Kwa lugha nyingine, kinachoipa dhambi nguvu ni torati. Sasa kumbuka nilikwambia torati inaitwa pia sheria, lakini pia inaitwa amri 10, lakini pia inaitwa agano la kale. Kwa hiyo anasema torati ndiyo inayoipa nguvu dhambi, na dhambi ndiyo inayosababisha mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ninapokaa kwenye torati, maana yake ni kwamba naimarisha, nailisha, naimarisha dhambi, naifufua dhambi, naipa dhambi nguvu, alafu inaanza kunisumbua. Na hii torati ni torati ya Musa. Torati inaua, torati haileti uzima. This is serious. Unasema lakini ni Mungu alileta, najua. Lakini baadaye akasema usiitumie, ongozwa na roho wangu. Unasema haiwezekani. Okay, ngoja nikuulize kitu rafiki. Aliyepanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya bustani ya Eden ni nani? Definitely ni Mungu ndiye aliyepanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya bustani ya Eden. Aliyesema usile katika huo mti ni nani? Ni Mungu. Sasa kwa nini unaona ngumu Mungu kuleta amri 10 alafu baadaye aje aseme usizitumie? Kwa nini unaona ni ngumu? Kwani kabla ya amri 10 hazijaja, kipindi cha Musa, watu walikuwa hawana uhusiano na Mungu? Walikuwa na uhusiano. Kwa hiyo anasema nguvu ya dhambi ni torati, na dhambi ndio inaleta mauti. Na kule Bwana Yesu anasema kwamba, anasema kama hujapokea kweli yake wewe ni mtumwa wa dhambi. Kwa ili uwe mtumwa wa dhambi maana yake nini? Kumbuka wewe ni mtumwa wa dhambi kama hujaipokea kweli ya Kristo. Kwa kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo uko huru kutoka katika nguvu ya dhambi. Kama wewe sio mwanafunzi wa Kristo maana yake ni kwamba wewe ni mwanafunzi wa Musa. Na mwanafunzi wa Musa anajifunza nini? Torati. Lakini torati ndio inaipa nguvu nini? Dhambi. Kwa hiyo maana torati itakufanya uendelee kukaa katika utumwa. Utumwa nini? Utumwa wa dhambi. Hutakaa ushinde dhambi hata siku moja. Na kama uamini, angalia kila siku usiku kabla hujalala lazima uombe rehema, msamaha wa dhambi zako. Ukiamka asubuhi unaomba rehema. Mkikutanika kwenye ibada mnaomba rehema, msamaha wa dhambi. Kwa sababu gani? Dhambi imewashika, imewabana mpaka kupumua watu hawawezi. Kwa nini? Source yake nini? Ni torati ya Musa. Achana na torati ya Musa, geukia neema na kweli, geukia mafundisho ya Yesu Kristo, then utakuwa huru kweli kweli. Vinginevyo utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi. Jiulize, kwa nini mnaomba msamaha wa dhambi kila siku hamwachi? Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kinalisha hiyo dhambi, kinaipa nguvu hiyo dhambi, na kwa maana hiyo inafanya mnaendelea kuwa watumwa. Na mmekuwa mkihangaika hamjui mfanye nini. Watu wanadhania kuomba rehema ndio inaondoa dhambi. Utoke kwenye utumwa mpaka umepokea kweli ya Kristo. Na huwezi ukapokea kweli ya Kristo mpaka umekuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ukawa mwanafunzi wa Kristo. Na wanafunzi wa Kristo wanajifunza nini? Wanajifunza neema na kweli. Na muda umetuishia. Sasa nikuchagize tu rafiki. Nafurahi kwamba umeweza kuungana na sisi. Kama hujasubscribe katika channel yetu, naomba usubscribe. Na unapo subscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia kuna linki pale, hebu bonyeza hiyo linki alafu tumia watu kama 10 kuonyesha furaha yako, kuthibitisha kwamba kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Press it. Na ngoja nikusaidie kitu kimoja. Inawezekana wewe umeshasikiliza haya mafundisho, kwako umeshaanza kupata mwanga katika akili yako, na kwa maana unaelewa vizuri, lakini kuna wengine labda umemtumia link ameanza kusikiliza, yanampa shida. Mwambie ni kawaida. Unapoanza kusikiliza mwanzo inakupa shida. Kwa sababu gani? Umekunywa mvinyo wa zamani sana rafiki. Sasa tunaletewa mvinyo mpya. Ukionja mvinyo wa zamani, ukinywa mvinyo wa zamani ukaletewa mvinyo mpya, utasema wa zamani ni mzuri. Hicho kitu alisema Bwana Yesu katika Luka 5:37-39. Kwa hiyo mwambie endelea kusikia tu, then hiyo ladha ya torati itaondoka kinywani, alafu itaingia ladha ya injili ya neema na kweli. Na ikiingia mwambie my friend inanoga, hutakaa uiache. Kwa hiyo usahau pia kutufuatilia katika Instagram, lakini pia katika Facebook. Na tunaweka utaratibu pia, mafundisho yetu yanaruka kwenye redio mbalimbali pamoja na kwenye television. Kwa hiyo hebu tuandikie, niambie, nataka unipe maoni yako. Nataka unipe maoni yako. Je, ulikuwa unajua kwamba torati ndio inaipa nguvu dhambi? Ulikuwa unajua kwamba mafundisho ya Musa ambayo ni torati ndio yanaipa nguvu dhambi katika maisha yako?
Hebu tuandikie kama ulikuwa unajua, uliulize ulijuaje juaje. Kama ulikuwa haujui, tuambie baada ya kusikia nini kimepita katika akili yako. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.